Kulea kwenye maadili, lakini mpaka kwa babako, babako ungekuwa hujui, lakini unajua babako. Ah, mwanangu ana maana.
Samahani kaka,
Usijali. Naitwa Medic, the baddest lover, sex boy, boy in the room, habibi yake ladies, ruhul mahaba, fundi mkatakiu, zela kunusulu mawarda, chizi mapenzi, ololofi, na ukipenda unaweza kuniita Chapa. Karibu.
nilikuwa naulizia.
Usijali, nitakuelekeza. Kwanza nikupe pongezi kwa kuyafaharisha macho yangu kwa namna nzuri ulivyopendeza. Ingawaje mavazi uliovaa ni rasharasha tu au nakshi zilizofanya uzidi kuonekana bomba zaidi. We ni mzuri sana. Hivi unafahamu kama una macho yenye sifa sawasawa na wale wanawake walioandaliwa huko peponi? Na hii ni moja kati ya sifa nyingi ulizonazo, na nikisema nizielezee basi tutamaliza kurasa na masaa na wala sitamaliza. Habibi.
Samahani kaka, naomba nikuulize. Kuna mdada anaitwa Sikitu, sijui utakuwa unamfahamu.
Dadangu, huu mtaa ni mkubwa sana na Sikitu wako wengi, sijui ni Sikitu gani unamuulizia wewe. Na hapa mjini unamtafutaje mtu huna mawasiliano naye?
Rest in peace. Kibwegere family. Inakuwaje?
Ah, si ndio wataka, si ndio?
Sinakuuliza wewe Kaniki. Unatupaje mchongo aliyakuwa unajua tunaenda kutoka sadaka? Na kwa nini usihakikishe? Kibwegere kafa kwa ajili yako. Unajua wazazi wake walikuwa wanategemea nini kutoka kwake? Kaniki, isha kisela umefeli.
Unajua nini kuhusu sadaka? Oa. Unajua nini kuhusu maisha askari wangu? Kiulizo. Wa Kibwegere kafa. Muuni kazima unajua. Lakini hajafa kinyonge kama unavyochukulia wewe kiulizo. Oa mchizi boti kafa katika harakati za utafutaji. Si unajua zile. Afu leo namna gani unaniambia kama mimi ni mtu wa sadaka? Oa kiulizo. Unajua nimeumia kiasi gani askari wangu? Kwanza nyinyi mmetukimbia katika tukio juu wenyewe. Hamkutaka kufikiria wala kujua kwamba familia tumeiacha katika mazingira gani. Mpaka leo hii Kaniki stop anaona hapa, Mungu ndo anajua. Imenipeni unajua wanangu. Mimi naumia wanangu, unajua ule mchizi boti unajua. Si unajua zile. So kinyonge. Wakiuliza. Tuliza akili mwanangu. One time moja unajua nikasababisha maafa kote hapa. Unachukua baridi wewe.
Wewe Makaniki. Makaniki. Hamna cha dada. Maji yangu nani kachukua? Hivi mbona mnakuwa na tabia chafu na tabia mbaya kama hivyo? Yaani mimi nichote maji mtu mzima, nyie mwe mnachukua tu mnajimwagia.
Mama, mama, shuu.
Nini?
Shuu.
Shu kafanyaje? Kafanyaje? Ah.
Jamani, kuna nini?
Nani huyo? Yuko wapi?
Samahani, kuna mzazi wa Shua?
Sisi wote hapa ni wazazi wa Shu.
Okay, nifuatane ofisini. Kutokana na vidonge vingi Shu alivyomeza, sisi kama madaktari tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, Shu yupo salama. Lakini sasa bahati haikuwa kwetu. Tuliweza kumpoteza mtoto akiwa ndani ya tumbo.
Na hii kitu imepelekea Shu kupoteza damu nyingi sana.
Dokta, tunaweza ukatupa ruksa kwenda kumuona kwa sasa?
Haina shida, lakini kwa sasa Shu hahitaji stress ya aina yoyote na wala kelele za aina yoyote. Kwa hiyo naomba muwe wavumilivu mpaka atakapokaa sawa, afu tena muone.
Chris, unakwenda wapi?
Naenda kumchukua Grace.
Alikwambia atakuja? Baba Chris. Inaonekana Chris sasa hivi amegundua nini wazazi wake tunamaanisha. Na yote imetokana na juhudi zako baba bora.
Hakuna baba bora bila ya kuwa na mama bora. Hizi zote juhudi zilianzia kwako mke wangu. Tuna haki ya kujipongeza.
Shikamoo baba.
Marahaba.
Shikamoo mama.
Marahaba binti yangu.
Karibu sana binti yangu.
Wazazi wetu wanapenda sana tufunge ndoa.
Ya, ni kweli.
Na wewe unataka litokee hilo? Sasa kwa nini ukuambia ukweli kuhusu Sikitu na ukafuata matakwa yao aliyakuwa na mpango mwingine wa siri?
Mpango upi wa siri?
Chris, mimi najua unipendi na unampenda sana Sikitu. Lakini mimi kwa kuwa nakupenda wewe, niko tayari kufanya chochote ili umpate kumuoa Sikitu. Kwa sababu hata wimbo mzuri unaweza kusimulia hadithi mbaya.
Sawa, naweza enda.
Shu mwanangu, mbona unapenda kunieleleza mama yako? Kwa nini lakini? Kwa nini umefanya hivi? Kwa nini?
Dada, mtoto huyu anaumwa, yuko katika hali mbaya. Jambo hilo unataka kumwelekeza, subiri tufike nyumbani apone, umwelekeze mtoto. Swali kama hii dada yangu.
Makani, siwezi kulala na deni mimi.
Alafu mama, naomba nikuulize, hivi babangu hakuwahi kuwa na marafiki au ndugu? Nataka kuwajua.
Che mwanangu, unajua kuna muda ukweli unatakiwa kuwa siri kwa ajili ya kujilinda. Alafu naomba uende kujiandae, kwa sababu kesho natakiwa kwenda hospitali kuangalia afya ya mjukuu wangu. Sawa?
Sasa mama mdogo, mbona uongei? Wewe zungumza, sisi tunakusikiliza. Baridi sisi linatupiga hapa. Wewe umekaa umebung'aa che, yani hata tukuelewi. Wewe unamuelewa kweli?
Kwa mimi ndo ananichanganya kabisa yani. Tangu alipokaa hapa anakodoa kodoa tu muda wote. Oya, hii mida ya kazi unajua bi mkubwa. Mida ya mbala mwezi mazombe tukang'ata huko. Natucheleweshea mida. Wewe mwaga domo sisi tujichenge bwana.
Yaani iko hivi, sikizeni niwaambieni watoto wangu. Nyie ndio watoto wa kiume ambao ninawategemea, majembe yangu. Inabidi mimi na nyie letu liwe hili moja. Ninapotaka kuuza nyumba, nyie mnatakiwa mshirikiane na mimi, msiniangushe. Kwa sababu ipo hivi, nyie mnatakiwa mwasaidie dada zenu. Wale dada zenu wataishi pale mpaka lini? Wale watoto wa kike tu watakuja kuolewa, wale wanaenda kwa waume zao, ulisi wao upo huko. Lakini nyie ni watoto wa kiume, nyie mnaoa. Unanifahamu, mkipata watoto wanakutegemeeni nyie. Kwa hiyo mnatakiwa mtulize akili.
Mnishike hivi. Tushirikiane, sisi tumeelewana. Kwa sababu katika haya maisha kila mtu ana ndoto zake. Kwa hiyo wanangu, kesho kuna wateja watakuja kununua nyumba. Ninachohitaji, nimewaamini ndio maana nikawaita faragha. We mwanangu Kaniki, we ndoto yako ni nini?
Unajua unaita noma unajua. Maswali gani tunaulizana sasa? Wewe nani asijua mimi ndoto zangu ziko wapi? Bwana, kitambo nishaeleka wazi swala. Bwana, mimi ndoto zangu ni kwamba niingie kwa Madiba hapo. Niingie mjini. South huko mambo yawe hivi.
Safi. Ndoto kubwa sana hiyo, inabidi izingatiwe. Cha msingi sasa wewe kubali nyumba iuzwe. Mama yako akishachukua pesa atakupa na wewe wajukumu na fungo lenu. Ukipewa pesa unaenda zako South Africa kupiga vitu vyako. Na wewe ndoto yako.
Shikopa.
Washipapi.
Mimi mamdogo nina ndoto kubwa sana. Lakini hili nifanye hivi. Natakiwa nipate mtaji. Yaani natamani niwe na baa kubwa. Alafu nitaita Butua Center. Mwisho namalizia familia. Kubwa tu. Yaani hiyo baa hata kuku ukiomba akuelekeze, anakuelekeza na anakuleta kwa ukubwa wa baa yangu.
Safi sana. Una akili nyingi sana. Una akili nyingi. Hizo ndo ndoto za kuwaza. Binadamu anatakiwa na ndoto kubwa. Mwanangu, hiyo ndoto inatimia. Lakini hiyo ndoto itatimia kama mimi na nyie tutashirikiana. Mama yako akichukua pesa zake anakupa. Utafungua mbona huo mbao unaotaka? Watu tukija pale tu ni kulewa tu. Kwa hiyo jamani, mimi mwenyewe hapa mnaponiona nina ndoto zangu. Nikipata tu hizo pesa, nanunua pamba, najiweka sopsopu, safari Marekani, na ndoto ya kuolewa na mzungu.
Ningeweza kukusaidia Sikitu, lakini unajua kibarua changu.
Mafix, nakuomba nafasi kidogo tu mimi niongee na Chris. Na mazungumzo ya muhimu sana nakuomba Mafix.
Mimi humu ndani ninavyoishi, yani naishi kwa majanga majanga. Sasa leo nikusaidie, sawa, ungeingia humu, lakini je, ushaniharibia kazi yangu.
Mafix, nafasi kidogo tu Mafix. Tumefanya mambo mangapi ushindwe kunisaidia jambo kama hili jamani?
Sikitu, nakujua tena, nakujua sana, lakini kule mtaani ndo nakuaga waluwalu. Nikifika hapa mimi mwenyewe fye. Maana hapa ndo jeuri yote nantia hapa. Watoto wapumui hapa. Hapa ndo pananitia jeuri. Sasa leo wewe uje nikuingize hapa, Sikitu utaniharibia. Sikitu mimi hapa ndo ninapopategemea. Sasa hilo lilokuja nalo, bosi mwenyewe hataki kukuona. Haya, nimekuingiza ndani. Hujanitafutia nongwa wewe. Kesi yote mimi nahangaika hapa mara hivi, mara hivi. Ni wewe na Chris. Nyinyi mtakuja kuniua. Mtakuja kuniua. Sikitu toka. Sikitu toka. Kule kule Uswahilini tutaonania huko huko. Kwani wewe na Chris mna nini nyinyi?
Sawa, nimekubali.
Sawa, hata mimi pia nimekubali.
Sasa mambo si hayo, eh? Mlikuwa mmepooza kama uji wa mgonjwa. Nawaambia ndugu zangu siku zote, nisikilizeni ninachowaambia, mnajifanya wabishi. Tuchukueni hela, mtakuja kunishukuru baadaye.
Ma, yani nakuhakikishia kwa hivi ulivyokubali, ukinipa ule mtaji wa baa, hela tutakazokuwa tunazipiga wewe ndo accountant mama, zinaingia tu.
Ah, okay. Nyumba nimeiona na nimejiridhisha kiukweli. Sidhani kama ipo haja ya kuanza kupoteza muda. Kilichobaki sasa ni nyinyi kuamua. Niwape keshi au tuondoke tukaonane na mwanasheria wangu ili niweze kuwaingizia pesa kwenye akaunti.
Mwanasheria wa nini tena jamani? Kwani kuna kesi hapa? Hamna kesi. Sisi tumekubaliana kwa moyo mmoja seti. Tunaomba tu hizo hela baba yangu tajiri.
Wewe hivi utakuwa lini wewe? Hela kama hiyo akupe hapa, kama unafikiri unaenda kununua kipande cha muogo. Nipe muogo, natoa 100, unachukua muogo wako unaondoka. Hela nyingi hiyo utapewaje hapa?
Ah.
Amba.
Basi haina shida. Naomba niwawakilishe familia, nawakilisha.
Tunamfahamu tabia yake, tunaijua huyu. Tuongozane hapa watu wote tulokuwepo.
Okay, natangulia. Sisi natangulia, mtangulizi.